Familia masikini wakiwemo wajane na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu katika kata ya Nkunga wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameanza kusaidiwa miradi ya mbuzi baada ya nguruwe wao kufa kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kutoka Mbeya, Festus Kagonamo anaripoti.
Wakizungumza wakati wanakabidhiwa msaada huo, baadhi ya wananchi na viongozi wa kijiji cha Ibililo wilaya ya Rungwe wamesema sakata la ugonjwa wa nguruwe huenda likaongeza madhara zaidi baada ya baadhi ya wananchi kutupa mtoni nguruwe waliokufa badala ya kufukia kama wanavyoelekezwa na wataalamu. Afisa mtendaji wa kijiji hicho Bwana Lawrence Mwakatumbula amesema wananchi wanalazimika kutupa usiku mizoga ya nguruwe baada ya kukosa fedha za kuwalipa vijana wa kuchimba mashimo ya kufukia, ambapo kila shimo moja hugharimu zaidi ya shilingi 6,000.
Kuna watu walikuwa na nguruwe 40, saizi zimebaki 5. Gharama zinazotakiwa kuzika nguruwe ni kuchukua vijana ambao ni day worker. Shimo moja unaambiwa 6,000. Ndicho kinachopelekea sasa madhara mengine ya uharibifu wa mazingira. Mtu anaona nimefiwa na nguruwe, halafu tena niende kuwagharamia shilingi 6,000. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwenda kutupa mtoni.
Itakuwa madhara makubwa sana, kwa sababu watu wanatumia maji, na maana pale kutakuwa na magonjwa ambayo moja litawaathiri wananchi wakaaji ambao wanatumia yale maji. Kwa hiyo tutashindwa ni jinsi gani tuweze kuishi, kwa sababu wako huku chini, kwa mfano Kijungu Magereza kwenda huku Kinyika, wanautumia sana huu mto Kiwira kwa kunywa. Sasa hivyo tunaogopa hali hii, kama alivyoongea mtendaji kwamba italeta athari za ugonjwa, matatizo watu watapata.
Mapema akizindua mradi huo wa ufugaji mbuzi na kukabidhi sare za shule kwa wanafunzi zaidi ya 300 ambazo zimetolewa na shirika la Human Development Trust HDT, mbunge wa viti maalum mkoani Mbeya Dr. Mary Mwanjelwa amesema mradi huo utakuwa chachu ya maendeleo kwa watu wasiojiweza ambao walikuwa wanategemea ufugaji wa nguruwe.
Watoto watakaonufaika na uniform jamani 300. Kwa hiyo kisingizio cha kwamba sina uniform, wale mbuzi uliotupa kwenye familia yetu tumeuza tukanunulia uniform, hilo wazo litakuwa halipo. Na hizo mbuzi zizaliane ziwe mradi ambao utapanuka. Sisi wabunge tunakuwa tunawatafuta wafadhili, tukibahatika tunawapata, wanawaletea misaada. Sio kwamba na nyinyi mseme kwamba tumepata vya bure.
Ili kusudi kesho na kesho kutwa mradi utakapokuwa umeisha, ile familia iwe na uwezo wa kusaidia yule mtoto. Na hiyo ndiyo filosofia ya huduma zetu. Miradi hii ya uzalishaji mali ambayo inalenga kuzinufaisha kaya 100.
Kutoka wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.